Waandishi wa habari, yaani ni ndugu wa kila mtu. Kila anayewaita anawaita ndugu. Yes, waandishi wa habari, habarini za mchana. Nadhani mchana ushafika. Nijibuni tu ndugu yangu, tupo hapa kuongea mimi na nyinyi. Habarini za mchana.
Salama salama.
Waandishi mjibu habarini za mchana. Nipende kumshukuru Mungu kwa siku hii ya kipekee sana na upendeleo tuliopata kwa sisi ambao tuko hai, lakini tu sio kuwa hai, tumejaliwa na afya ya kuweza kuamka salama tukiwa wazima. Na nipende kushukuru Mungu hata kwa wale ambao wamepata uhai lakini uzima hauko kamili, labda wanasumbuliwa hapa na pale, lakini Mungu amewapa nafasi nyingine ya kuiona siku ya leo. Pende kumshukuru Mungu kwa sisi kuwa huru kama Tanzania na amani tulionayo. Lakini pia nipende kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dokta, ila mama inaanza kwa sababu unajua ukiwa rais mwanamke watu tunawaza sana kuwa mama kwanza kabla ya vyeo vingine. Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kupambana na juhudi zote anazoziweka ili vijana wa Tanzania tuendelee kupata opportunity za kibiashara, lakini pia tuweze kufanya kazi kwenye nchi ambayo ina amani. Kwa hiyo mama anaupiga mwingi na anaupiga kweli kweli. Lakini pia leo nipende kuwashukuru Jaden Home Store. Hii ndio jambo kubwa zaidi leo. Jaden Home Store, hawa ni wauzaji wakubwa sana wa niseme vifaa vya elektroniki vya nyumbani. Vifaa vya electronic vya nyumbani kuanzia AC, TV, friji, makorokoro yote, sound bar, home theaters, majiko ya umeme, makorokoro yote ya electronic ambayo unaweza kuyatumia nyumbani yanapatikana Jaden Home Store. Kikubwa hasa amekiongea bilionea wa Kihaya Mama Mawigi ambaye ni mama yangu mzazi. Amesema alikuwa anataka kuconfirm mpunga upo, umewekwa mzigo wa ambassador au influencer. Unajua bwana, kwa bahati nzuri sana wengine tumebarikiwa na Mungu, vitu waga tunavifanya ambavyo vinaenda kufungua milango na kuset trend ya watu wengine kufuata kufanya hivyo vitu. Nimefanya hivyo kwenye stand up comedy. Tanzania imeona na dunia, na sasa ni wakati wa kuwafundisha wachekeshaji na wasanii wengine waache kuwa ma brand influencer, wawe ma brand ambassador. Ona, soma hapa, official brand ambassador. Waache kuwa ma brand influencer, waanze kuwa ma brand ambassador. Alafu unajua changamoto iliyopo ni kwamba ma brand ambassador ni wachache sana. Kwa sasa hivi Tanzania tumebaki nadhani tuko hatuwezi kuzidi watano, hatuwezi kuzidi kwa wasanii, hatuwezi kuzidi watano ambao ni ma brand ambassador. Na hii nadhani inatokana na mtu kujua tu brand yake na thamani yake imefika kiwango gani, afanye kazi na nani, kwa kiwango gani, kwa limitation zipi. Jaden Home Store wameweza kukidhi vigezo vya kumfanya COY Mzungu kuwa brand ambassador. Nadhani nyie ndo mmecrack code ya COY Mzungu ambayo wafanyabiashara wengi wameifeli. Mimi ndo nakuwa brand ambassador kwa mara ya kwanza tangu nianze kuipambania industry ya stand up comedy Tanzania. Leo ndo kwa mara ya kwanza natambulishwa kuwa brand ambassador. Na unajua ni kwa nini? Ndugu yangu, hela. Hela, unajua hela ikifika, ikitimia lazima uwe mpole na ufanye kazi. Kwa hiyo Jaden Home Store wamekamilisha vile vigezo ambavyo mimi nilikuwa nimeviweka, nikasema siku ambaye atataka mimi nifanye naye kazi akidhi hivi vigezo. Jaden Home Store wamevikidhi, na kwa kweli kama mnavyoona mimi nimekuja hapa na taulo. Nimekuja hapa na taulo na wengine hamuelewi ni kwa nini, ni kwa sababu nilikuwa nimepumzika, nilikuwa nyumbani. Tunaongelea vitu vya home. Home, yani mimi nilikuwa home nikiwa nimepumzika tu. Na raha ya taulo uwe kidogo na kitu ambacho kinaweza kikazuia hiyo taulo isidondoke, na mimi ninacho. Home. Mimi nimesema uwe na kitu. Sasa wewe utajua ni nini kitu ambacho kinaweza kuzuia hiyo taulo. Sasa nilikuwa home, nimerelax. Hela niliyolipwa na Jaden Home Store Wao wenyewe wameniambia nilitakiwa kupumzika miaka 35 bila kufanya kazi. Ndio maana hata leo nilisahau kwamba natakiwa kuwa kwenye press. Miaka 35 nilitakiwa kupumzika nyumbani bila kufanya chochote. Mpunga uliowekwa hapo. Kwa kweli nyie mlichokifanya ni kwamba mmewawekea ugumu wafanyabiashara wengine kunipata. Kwa sababu kunipata hapo lazima wapate dau zaidi ya hili lililotoka hapa. Mwisho wa siku nipende kuwashukuru Watanzania kwa kuendelea kumpenda Coy Mzungu, kwa kuendelea kuipenda stand up comedy Tanzania, lakini pia kwa kuendelea kufanya brand chache ambazo zinaweza kuwa mabrand ambassador kuwepo Tanzania. Unajua brand ambassador wako huko nchi za watu kwa kina Ronaldo, Messi, nani. Huku ukija huku unaangalia wachache, unaangalia Diamond Platnumz, nani mwingine? Brand ambassador wachache Bongo. Sasa ndio tunasema yani ukiondoa huko nje na ndani unaweza ukapata, nataja ambaye sio mimi sasa, ambaye yuko nje ya mimi. Nadhani kichwani anakuja tu Diamond. Nadhani ndo mpaka sasa hivi ni brand ambassador. Wengine ma brand influencer, na sio mbaya, msijali, mtakuwa utafika sehemu na utapata brand ambassador. Kuwa mvumilivu, be patient and wait. Kwa hiyo ndugu waandishi, niseme cha msingi tu, Jaden Home Store ndio watu pekee ambao wanaweza kukuhakikishia wewe kupata vifaa vya elektroniki Tanzania original namba moja. Nadhani waandishi mnaona hapa mlipofika hapa, wengi wenu mlikuwa mjui kama mko Tanzania, mlihisi mko Dubai. Jamani, naomba niwatambulishe mko Tanzania na ni Sinza Afrika sana. Ni Tanzania na ni Sinza Afrika sana. Kwa sababu kuna mwandishi pale nimemsikia anauliza mwenzake eti ile TV Tanzania inapatikana kweli? Ndio zipo jamani. Zipo Jaden Home Store. Na leo kama ilivyo ada ya Coy Mzungu, huwa sifanyi kazi peke yangu. Nilivyoanzisha stand up comedy, nimetoa ajira kwa vijana wote wanaofanya stand up comedy. Hakuna ambaye hajapata ajira kupitia stand up comedy ambayo nimeianzisha mimi, platform ambayo nimeianzisha mimi. Asilimia 99.9 wamepita katika mikono yangu, wanaofanya vizuri na ambao bado wengine wanajijenga kufanya vizuri. Sasa nilivyopata mchongo Jaden Home Store, nikasema siwezi kufanya peke yangu, na mimi nimekuja hapa kuwapa mchongo wengine. Najua hii itakuwa hata surprise kwa bosi wangu. Bwana, mimi huwa siendi peke yangu, yani siendi, yani hiyo sio nature yangu. Leo nataka nitoe ajira nyingine kwa vijana wa Kitanzania, ambayo ajira yenyewe ninayotaka kutoa hapa ni kwamba unaona Jaden Home Store tuna tamaduni mpya na utaratibu mpya tumeuanzisha hapa. Baada ya kuwa brand ambassador, sasa na mimi naweza nikatoa ajira kwa brand influencers. Sijui unanielewa? Yeah, kwa hiyo natoa mchongo. Mchongo wenyewe uko hivi. Jaden Home Store ukimleta mtu ambaye unaamini ni mteja anakuja kununua kifaa cha electronic hapa chochote, sisi tuna zawadi ya kukupa. Inaweza ikawa ni moja ya bidhaa ya electronic au ikawa ni fedha yenye thamani sawa na ile bidhaa ambayo sisi tunataka kukupa kama zawadi. Kwa hiyo yoyote, yani Mtanzania yoyote ambaye yupo huko anasema ajira ni ngumu, Coy Mzungu ndipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Na Jaden Home Store amesema bwana, sisi Coy Mzungu tunajua ulivyo na mzigo mkubwa kwa ajili ya vijana wa Tanzania, kwa hiyo tunaomba tukusupport ili uweze kuwasaidia wengi zaidi. Jaden Home Store wakishirikiana hapa na Coy Mzungu leo na hapa mchongo vijana wa Tanzania, acheni kukaa vijiweni mnateta wenzenu. Maswala sijui sijui yo, sijui ile, sijui hivi. Mchongo hapa. Leta mtu ambaye unaamini ni mteja wa kifaa chochote cha elektroniki ambacho kinapatikana Jaden Home Store. Alafu sisi tutakupa zawadi. Zawadi iko katika fomu mbili. Inaweza ikawa ni amount fulani ya fedha, lakini pia inaweza ikawa ni kifaa cha elektroniki ambacho wewe unakihitaji. Mimi wakati nilionao wachekeshaji wengi Tanzania hawana TV. Wengi. Wengi wanaenda kuangalia TV kwa majirani, wengi. Na ingewataja kwa majina ila ni jambo la kudhalilisha, kwa hiyo nitapenda nisitaje majina. Ila wachekeshaji wengi na wana majina makubwa na kelele nyingi mtandaoni, lakini hawana TV. Kwa jitahidi, tafuta mtu anayetaka kununua TV, unaweza ukakuta umepata TV kutoka Jaden Home Store. Wewe jitahidi tu, tafuta mtu ambaye ni mteja anakuja kununua, sisi tutakupa. Wachekeshaji wengi hawana hata sound bar. Ya bei rahisi tu, sound bar hawana. Wasanii, nikisema wachekeshaji inaonekana kama na waataka wachekeshaji. Wasanii au wa muziki, wa movie, Wengi hawana hivi vitu. Wewe msanii unakuwa na TV nchi 20, 14. Wakati kuna TV hadi nchi 86, hadi nchi 100. Alafu kuna msanii bado mpaka leo anataka kuona show yake vizuri, ana TV nyumbani kwake ya nchi 15, 14.
Anaangalia kwa jicho moja,
Anachungulia, anaangalia TV huko amefumba jicho moja ili aone vizuri. Jamani, TV sasa hivi ni kuanzia, unaanzia nchi 75 kwenda mbele. Ambao mmebahatika, mjabahatika. Mtakao bahatika kufika kwangu mtaona. Na TV ambayo mgeni yoyote anayekuja kwangu huwa anaomba kuishi kuanzia wiki kuendelea. Waandishi, karibuni kwa maswali. Na mniulize maswali. Ole wenu msio na maswali, hamtaamini.
Hongera kwa mkataba na ambayo pia umeipata. Labda tutuambie huu ni mkataba wa muda gani?
Wow. Ila wewe jamaa, wewe unapenda kujua vitu vya ndani sana. Unapenda kujua vitu vya siri sana. Mkataba wetu, ndio maana nimekuambia hao wamevunja code ambayo wafanyabiashara wengi walikuwa hawawezi kuivunja. Wame crack hiyo code. Mkataba wetu ni wa miaka 15. Mkataba wa miaka 15. Hamna. Ndio maana nawaambia wengi ni mabrand influencer. Huwezi kupewa mkataba wa miezi mitatu. Hamnaga mkataba wa miezi mitatu jamani. Wengi, wasanii wengi Tanzania ni mabrand influencer, hamna brand ambassador. Wachache. Mabrand ambassador ndio nimewataja hapo. Unamuona Diamond, tangu uanze kumuona na watu wanaofanya nao biashara ni leo, bado anafanya nao kwa sababu mikataba yetu mabrand ambassador waga ni mirefu. Huu mkataba wa Jaden Homestore na COY Mzungu ni miaka 15. Na hii 15 ni kama tunachunguzana bado. Tutaanza kufanya vizuri kazi, tutafunga mkataba wa miaka 80.
Umejipata.
Hapana, hapana. Yaani hapa ni kama tunachunguzana miaka 15 tunachunguzana. Jaden wenyewe uko unaona mpunga tunautoa sijui nini, unajua inabidi tufanye kidogo miaka, kwa sababu mimi nilikuwa nimekatalia miaka 20. Mkataba wangu ni miaka 20. Kama nyie mna wasiwasi na biashara yenu kufa baada ya miaka 5, mimi hamfanyi kazi na mimi. Jaden hawana wasiwasi, hii biashara ipo.
sije ukafa nayo.
Hii biashara ipo vizazi na vizazi.
Tuna wasiwasi na wewe.
Mimi nipo. Mimi nipo. Alafu wachekeshaji hatuna expire date. Wachekeshaji hatuna habari ya sasa hivi ametoka sasa inabidi awaachie vijana. Na hapa historia moja ya uchekeshaji. The more unakuwa mtu mzima, the more unachekesha zaidi.
Tunawaza kufa baba.
Kufa? Mimi unaniona habari ya kufa sasa hivi? Sasa Mungu huyo wa nini sasa? Mungu yupo kwa ajili ya kunipa uhai na amenipa na ninamshukuru. Ya mambo mengine ya kufa yako juu yake na
Na unao role model ambao unawaona kwamba kufa hakupo. Una bibi yako na miaka 90.
bibi yangu mimi ana miaka 90 na yupo na yuko vizuri.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi ndio maana nimekuambia mkataba niliopewa mimi, nimekwambia mkataba niliopewa mimi ulikuwa unaniruhusu kukaa miaka 35 bila kufanya kazi. Yaani hawa Jaden walisema hivi, umeishaishi miaka mingapi? Nikamwambia 35. Wakaniambia tunakupa mkataba ambao utakufanya upumzike miaka mingine 35, uje kufanya ukiwa na miaka 70. Yaani mimi nilikuwa natakiwa kurudi kwenye kazi baada ya miaka 70.
Unaona 35 sasa hivi.
Sasa hivi na 35. Si unaelewa? Kwa hiyo mkataba wetu sisi, long story short, na mkataba wa miaka 15 wa kuchunguzana. Baada ya kuwa sasa tumekaa vizuri, Jaden na wenyewe watakuwa wameona sasa, huyu jamaa kweli ni brand. Anatakiwa kuturepresent hadi kimataifa, kwa sababu si TV zetu tunataka kuuza hadi Dubai. Dubai nimegundua kuna tatizo sana la TV. Wengi hamjafika sasa. Yaani hapo kuna mtu anashtuka eti wewe unavyosikia Dubai, Dubai unafikiri Dubai kuna kila kitu. Nimegundua kuna tatizo kubwa sana la TV. TV zao ni ndogo.
Kama una mashaka wa Google.
Google, niingia Google. Kama una mashaka, kama una mashaka ingia Google. Wana tatizo la TV, TV ni ndogo. Kwa hiyo tunataka tuwapelekee TV Dubai. Sasa hao wanaona tunataka kurepresent kimataifa. Tunafanyaje? Tumefanya mkataba wa miaka 15, tunasubiria hapo mambo ya kasa. Baada ya miaka 15 hata mitano tunaweza tukasili mkataba wetu wa miaka 70. Karibu, karibu kwa swali lingine. Nadhani nimekujibu.
Koi, uko na vijana wengi sana ambao mimi naamini kwenye kutambulisha Cheka Tu mnashirikiana.
Naam.